JKT Tanzania ni underdog mbele ya Simba. Kwa ujumla ukiwaangalia JKT Tanzania ndio kukutana na Simba. Simba ambayo ina vitu viwili ambavyo vyote vinaenda kuibeba Simba kupata matokeo. Cha kwanza ambacho Simba itaenda kupata matokeo mbele ya JKT Tanzania, cha kwanza ni ukocha upya wa ukocha. Yaani ukocha kuwa mpya, licha kwamba kuna amecheza mechi mbili za kimashindano za mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini haiwezi kuzuia kwamba tukasema kocha ni mpya, kwa sababu pia ligi ni mpya. Wachezaji kila mmoja anatamani kumuonyesha mwalimu kwamba mimi nataka niwe first 11 wa timu yako. Si umeelewa? Kwa kuwa first 11 ya timu yako lazima uwanjani ukatoe asilimia ya kumshawishi. Kwa hiyo JKT Tanzania anataka kukutana na mazingira ambayo wachezaji wa Simba watataka wamuonyeshe mwalimu kwamba mimi nataka niwe first 11 wa hii timu. JKT Tanzania wameenda kuongeza ubora katika timu yao. Wamemwongeza Peter Kasunda kwenye timu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kama walikuwa wanakosa huduma ya mtu ambaye anaweza kawa ni hatari katika eneo la ushambuliaji, JKT Tanzania wamempata mchezaji ambaye katika eneo la ushambuliaji kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni moto wa kuotea mbali mpaka kufikia kuitwa mpaka timu ya taifa. Peter Kasunda ni kwamba tayari kashaonyesha kwamba ana kitu cha ziada ambacho huenda Peter Kasunda akawaambia Simba, kama hamna mchezaji wa daraja langu mimi nahitajika mimi nipewe ile daraja. Ina maana anaweza kana akatumia energy ya kutosha ili angalau aifunge Simba. Kwa sababu huwezi ukawa mwamba au ukahitajika na hizi timu kama huja outshine timu hizi. Kwa maana Simba.
Okay, ni bwana mchambuzi Lugano Israel, mzee wa black and white. Habari yako kwanza Lugano?
Safi, mambo vipi?
Poa, furaha siku ya leo.
Black and white. Yeah.
Umenyooka kabisa.
Kweli namshukuru Mungu, niko poa. Kama unavyoona wamesema wamefurahi. Nafurahi kuwa mzima na afya. Ndo kitu ambacho cha msingi kuwepo nacho duniani, na namshukuru Mungu amenipa kibali hicho.
Tuanze na mechi ya kesho ya Ligi Kuu NBC Premier League 2025 2026 ambapo Simba Sports Club watavaana na JKT Tanzania kule Mbweni katika uwanja wa JKT. Mechi ya JKT na Simba ina umuhimu gani kwa wawili hawa wote wawili?
Kikweli ni mechi ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwa Simba, kwa sababu Simba kwanza nina kocha mpya. Simba imekuwa na wakati mgumu sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa misimu mitano sasa hivi. Kitu ambacho naamini kinawaumiza sana Simba. Mara tano mfululizo wamekosa ubingwa.
Mara nne.
Mara nne mfululizo.
Mara sita kufungwa.
Mara sita kufungwa. Kukosekana kwa nafasi za juu kwa Simba kwa muda mrefu kuchukua ubingwa ni kitu ambacho kinawaumiza, najua uongozi wa Simba. Na najua kuna baadhi ya michezo wamecheza ya ligi, lakini kwa upande wa kocha Dimitar Pantev ni mchezo wake wa kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka alianza kwanza kusimama kwa makocha mkuu kwenye Ligi ya Mabingwa Barani Afrika kwenye hatua ya mkondo wa pili. Awali mkondo wa pili ambapo
Sio kocha mkuu, manager.
manager ni kocha huyo tunaweza kusema hivyo.
Manager.
Yeah, lakini ni mtu ambaye kaingia kipindi ambacho mashindano ya kimataifa ndo yanafanyika, umenielewa? Kwa hiyo ana kibarua cha kocha mwenyewe kwenda kuingia kwenye ligi. Tabia za ligi na mashindano mechi mbili tatu ni tofauti na ligi yenyewe. Kocha Pantev hawajui JKT Tanzania. JKT Tanzania ina wachezaji ambao wanatamani nao kwenda kucheza timu kubwa kama Simba. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka JKT Tanzania wameenda Simba. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambazo kama angekuwa ni mtaalamu wa geography angesema kuna gravity. Sawa? Kuna mvutano. Yaani kuna kitu hakitaki kwenda juu kinataka kwenda chini hivyo. Lakini mwisho siku tunarudi pale pale ni kwamba mpira wa miguu unaendana na vitu vinaitwa quality na matamanio ya wachezaji. Unaweza ukawa na quality ya wachezaji lakini wachezaji wasio na matamanio. Lakini ukawa na wachezaji wa kawaida ila ukawa na matumaini, na matamanio. Kwa upande wa Simba itahitaji game hiyo washinde. Na upande wa JKT Tanzania watataka timu hiyo kwa mchezaji mmoja mmoja wadhihirishe nao ubora wao. Kwa hiyo hapo kuna gravity. Simba katika michezo iliyopita walicheza Msingizini tuseme chini ya kocha Pantev, walishinda goli 3. Msingizini Hotspurs kutoka pale Eswatini walishinda goli 3.
Mzingizini Stars,
Walirudi kwenye dimba la Mkapa Hawakufungana. Kwa tafsiri nyepesi ilikuwa ni Simba walikuwa wanatunza energy ya wachezaji wao kuelekea kwenye ligi kuu, kwa sababu walikuwa hawana cha kupoteza. Goli tatu mpaka Nsingizini warudishe hizo goli zote tatu na vitu kama hivyo, ingekuwa ni kitu kigumu sana. Lakini unaweza ukaelewa kwamba mwalimu alitaka kwanza aanze na atmosphere nzuri sana anapoingia kwenye ligi kuu Tanzania bara, na ndo mchezo unaenda kucheza na JKT Tanzania. Wakati ratiba ya awali ilikuwa wacheze na TRA. Nakumbuka Simba mpaka kasafiri mpaka kwenda Tabora, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale mambo hayakuweza kufanikiwa, itabidi warudishwe tena, ratiba zibadilike, na Simba wanakutana na mpango wa kucheza na JKT Tanzania. JKT Tanzania utakuwa unakumbuka msimu uliopita ni moja kati ya timu ambazo ziliwasumbua sana Simba. Msimu uliopita kama unakumbuka, ulikuwepo pale katika dimba la KMC. Dakika za mwisho kabisa itakiwa itoke sare bila kufungana, na ilikuwa ni sehemu ambapo Simba ingewaumiza zaidi, lakini dakika ya mwisho kabisa wanafanya makosa kwenye eneo lao la kujilinda, Simba anapata penalty, wanafunga. Kwa hiyo ukiangalia kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika 90, Simba msimu uliopita walipata shida sana kwa JKT Tanzania. Haijabadilika sana ile timu, zaidi utamuona ni Sulemani Yakubu na utamuona pia Nangu, Wilson Nangu ambaye ametoka, na baadhi ya wachezaji ambao pia walikuwa hawapati nafasi ndani ya JKT Tanzania. Lakini JKT Tanzania wameenda kuongeza ubora katika timu yao. Wamemwongeza Peter Kasunda kwenye timu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kama walikuwa wanakosa huduma ya mtu ambaye anaweza kawa ni hatari katika eneo la ushambuliaji, JKT Tanzania wamempata mchezaji ambaye katika eneo la ushambuliaji kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni moto wa kuotea mbali mpaka kufikia kuitwa mpaka timu ya taifa. Peter Kasunda ni kwamba tayari kashaonyesha kwamba ana kitu cha ziada ambacho huenda Peter Kasunda akawaambia Simba, kama hamna mchezaji wa daraja langu mimi nahitajika mimi nipewe ile daraja. Ina maana anaweza kana akatumia energy ya kutosha ili angalau aifunge Simba, kwa sababu huwezi ukawa mwamba au ukahitajika na hizi timu kama huja outshine timu hizi, kwa maana Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa upande wa JKT Tanzania, yes, ni timu ndogo, ni underdog kwa Simba. Kwa mtu wa kawaida anaweza akaipa moja kwa moja JKT Tanzania kufungwa, lakini ukiangalia kwenye namna ya jinsi JKT Tanzania anapocheza timu kubwa, utaanza kuwa mwenyewe kuwa shahidi. Msimu ujana utaanza kukumbuka kwamba Yanga pale pale Meja Jenerali Isamuhyo waling'ang'aniwa, walitoka sare ya bila kufungana. Inakupa tafsiri gani kwamba wachezaji wa JKT Tanzania bato na timu kubwa, kila mmoja anatoa energy ya 100%. Sasa wanaenda Simba. Simba ukiangalia kwenye rekodi za Simba katika michezo 9 ambayo wamekutana Simba na JKT Tanzania, JKT Tanzania wameshinda, hawajawahi kushinda mchezo wote katika michezo 9. Sasa ukipiga mahesabu ya haraka unaona kabisa JKT Tanzania ni underdog mbele ya Simba. Kwa ujumla ukiwaangalia JKT Tanzania ndio kukutana na Simba. Simba ambayo ina vitu viwili ambavyo vyote vinaenda kuibeba Simba kupata matokeo. Cha kwanza ambacho Simba itaenda kupata matokeo mbele ya JKT Tanzania, cha kwanza ni ukocha upya wa ukocha. Yaani ukocha kuwa mpya, licha kwamba kuna amecheza mechi mbili za kimashindano za mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini haiwezi kuzuia kwamba tukasema kocha ni mpya, kwa sababu pia ligi ni mpya. Wachezaji kila mmoja anatamani kumuonyesha mwalimu kwamba mimi nataka niwe first 11 wa timu yako. Si umeelewa? Kwa kuwa first 11 ya timu yako lazima uwanjani ukatoe asilimia ya kumshawishi. Kwa hiyo JKT Tanzania anataka kukutana na mazingira ambayo wachezaji wa Simba watataka wamuonyeshe mwalimu kwamba mimi nataka niwe first 11 wa hii timu yako. Kwa hiyo kile ambacho takitegemea kutoka JKT Tanzania kwa ubora ambao atauonyesha uwanjani kama mchezaji mmoja mmoja kwamba kuitengeneza biashara yake juu ya timu kubwa, ndicho ambacho kwa upande wa Simba wachezaji wa Simba wataenda kukionyesha uwanjani, kumuonyesha kocha kwamba sisi tunatakiwa kuwepo katika timu hii kwenye kikosi chako. Unajua mchezaji kupewa nafasi ya kuwepo kwenye kikosi cha kwanza sio kazi rahisi, kwa sababu wachezaji wanasajiliwa karibia 30. Umeelewa? 30 au 28. Wewe katika wachezaji 12 au 11 uwe kipaumbele. Ni lazima pale mwalimu anapokuwa mgeni, unapopata nafasi basi usimdisappoint. Ni kitu ambacho tutaenda kukiona upande wa Simba. Mimi Navyoona huo mchezo, naona kama huenda JKT Tanzania endapo wakiruhusu makosa wanaweza kupata dhahama ya magoli mengi sana kwa Simba, kwa sababu kila mchezaji atatoa 100%. Labda wawe na siku mbaya tu au ngumu kazini, lakini kama watakuwa na siku nzuri kazini, huenda JKT Tanzania wakapata dhahama endapo kama wakachukulia kama Simba ni ya kawaida kwa sasa hivi, kwa sababu nimekuwa mimi nabeba na vitu viwili. Kocha ni mpya, lakini wachezaji wanataka kumuonyesha kocha. Cha pili ni upande wa Yanga, sawa, wamecheza mchezo wao mmoja, wametoka sare na Mbeya City. Ya Simba wanaona kuna advantage katika hilo. Kwa hiyo hivyo huenda hata mazungumzo ya viongozi wa Simba, Yanga, yani uongozi, yani mazungumzo ya viongozi wa Simba kuzungumzia kuhusiana na wachezaji kuhusiana na Yanga ambao walipoteza mchezo dhidi ya Mbeya City, ikawa ni kuzingatia wasije katoka sare, wasije kapoteza mchezo. Kwa wanataka wakashinde. Kwa kuna push mbili, kocha mpya, Yanga kutoka sare na Mbeya City ni sababu ya Simba kwenda kupambana ili wasije wakarevo bodi. Umenielewa? Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu na naamini watu ambao wanataka kwenda kushuhudia energy ikitumika, burudani ikitumika, ni mchezo ambao utafanyika pale Mbweni.
Lugano, unaona manager Dimitar Pantev kesho aingie na mfumo gani uwanjani ili aweze kuondoka na hizo alama tatu?
Kwa upande wa Simba obvious, najua ataingia na mfumo ambao utakuwa ni unaitwa hybrid. Hybrid ni mfumo wa uchezaji ambao uko mixer. Wakati unajilinda lakini unamiliki mpira kwenda kushambulia. Yaani unachanganya kwenye kujilinda, sawa, na yani unajilinda lakini unamiliki mpira kwenda kushambulia. Vitu vyote viko humo ndani kwa sababu kuna aina tatu za namna ya kushambulia. Kuna wanasema kuna defensive system, kuna attacking system na hybrid system ambayo pia unaweza kusema advanced system. Yani maana yake kuongeza advance ni kile ambacho unaongeza vitu vyote, unachukua huku kwenye ushambuliaji lakini pia na ulinzi unavichanganya, alafu unaongeza na umilikaji wa mpira. Kwa hiyo wanatakiwa kwenda kumiliki mpira, then yani vitu vyote vimsaidie kupata matokeo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kama atatumia attacking tu peke yake, ukiangalia timu kama JKT Tanzania ina mtu kama Peter Kasunda. Sawa, Peter Kasunda anaweza kukuadhibu wakati wote, wakati unashambulia yale matukio ya mwisho, yeye akaja kuoutshine dakika za mwisho. Kwa hiyo namna pekee ya Simba ni kuchanganya mfumo ambao utasaidia kuwa na balance kati ya kiungo, sehemu ya ulinzi, kiungo na ushambuliaji, ambayo inakuwa na umiliki mkubwa wa mpira. Ukiangalia quality ya Simba, wakiwa na uwezo wa kufanya hivyo wataweza kuwa outshine JKT Tanzania. Lakini ukiangalia JKT Tanzania, ukiniambia wafanye nini, mimi nitaambia JKT Tanzania kitu ambacho wanatakiwa kuwashinda Simba ni kuwa na uzingativu zaidi wa mchezo. Sawa? Cha kwanza wahakikishe kwamba hata wakiwaachia Simba mpira wawaheshimu Simba kwamba wao ni